Nilifiliwa na mume wangu tu ghafla pasipo kutarajia. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu ni wa mipango. Bwana Yesu na Mungu wetu ni wa mipango. Sikujua ya kwamba mume wangu tutakuja tuachane tu baada ya miaka 27. Na tulikuwa tunapendana sana. Lakini tazama, mipango ya Mungu ilikuwa ni akamchukua yule mume wangu mapema ili nikamjue Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda angeniacha na yule mume niliye naye kwa upendo aliokuwa ananionyesha wa dhati, nisingemjua Mungu. Lakini tazama, kwa sababu ya mipango ya Mungu alisema wacha nimchukue alafu nione. Je, Bwana asifiwe. Katika ile hali alivyomchukua yule mume wangu, nilimshukuru Mungu by the way. Maana alikufa akiwa pamoja na mimi katika chumba kile cha hospitali, na alipokufa Mungu alinipa ujasiri. Kuna wakati unaweza kupewa ujasiri wa wokovu, unapewa ujasiri wa kupambana na vita vya imani. Haijalishi adui atakuja kiasi gani. Kunao wenye watakujia hata na mapanga, lakini simama katika imani ya kwamba Mungu, wewe ni Mungu wa mipango na utanishindania katika hivi vita vilivyosimamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hali hiyo, Bwana mume wangu alienda tu, na si kwa kuniaga, bali alienda. Si kwamba aliniambia kesho ninaenda, alienda. Bwana asifiwe. Wewe mama mwokovu wa leo, simama katika zamu yako kama ndoa yako jinsi ilivyo, ukaisimamishe. Usitingishike. Shikamana na Yesu, shikamana na Mungu ili akakushindania kwa yale unayopambana nayo kiimani. Bwana asifiwe sana. Na alivyoenda ni kwamba Mungu alinitia nguvu na nikamnyoosha vizuri na akabebwa tukaenda na kushika. Na nilivyorudi nakumbuka nilikuwa Victoria na wiki mbili, Jumapili mbili nikiingia katika hilo kanisa. Bwana asifiwe sana. Na kupitia hizo wiki mbili mimi nilikuwa ni mshirika wa America Gendo. Na huo wakati nilikuwa kule ni praise and worship, niko Asha, niko kila sehemu. Bwana asifiwe sana. Lakini tazama, kwa hiyo miaka yote miwili nimehudumu, sikuona hata mmoja. Victoria Baptist kwa wiki mbili walinishikilia, tukazika na tukarudi. Na nilivyoamua ni kwamba nilisema ya kwamba ninajichovya ndani ya Kristo jinsi nilivyo. Haijalishi ni mjane nikiwa na miaka 27. Lakini nilimkumbatia Mungu. Kumbatia vazi la Bwana ili ukayaona mema ya Mungu. Bwana asifiwe. Mshike Yesu ili ukayaona matendo yake. Bwana asifiwe. Nikaamua kuingia katika kikundi cha intercessors. Na nilivyoamua ni kwamba nilinawirika katika wokovu. Ijapo mwili ufika mahali ukawa dhaifu, lakini kilicho ndani mwako kinanawiri kila siku baada nyingine. Haleluya. Kuwa mtu wa maombi siku zote, utaenda kuyashinda yote. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tukiwa tutajiachilia na kuishi kama jinsi tulivyo, tunasema ya kwamba ikifika Jumapili ni kawaida tu ya kwenda kanisani, ili ukamplizi mchungaji, ili ukamplizi chairlady, ili ukamuinue hata yule ambaye ni mshirika mwingine. La hasha. Pambana katika vita vya imani ili ukauone wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu nilivyojichocha katika lile kundi la intercessors, ilikuwa ni maombi na maombi na maombi. Kumbuka nina watoto wawili, mmoja na miaka 8, mmoja miaka 3. Bwana asifiwe sana. Nikijiangalia najiona kwamba ni mjana niliyetosha, lakini nikisimama ni msichana bado. Haleluya. Nikaangalia dunia itanimeza. Wapendwa, nikasema ya kwamba ukimwi utanimaliza. Nikaamua ya kwamba wataniingia katika Kristo Yesu ili nikapate kuokoka. Haleluya. Ili nikainue hata jamii yangu ndogo iliyoachwa. Neno la asubuhi ya leo limenitia moyo ya kwamba tukasimamishe watoto wetu katika misingi ya kiimani na tukawakuze katika jinsi Mungu anavyopenda. Tusiwache watoto wetu wakawa kama wasiojielewa, maana Mungu anasema ya kwamba hataacha mtoto wa mwenye haki kuwa nje. Bwana asifiwe. Basi nikaamua kujiingiza, na hakika wapendwa, nilimwona Mungu. Maana katika lile kundi nilijiingiza ni kwamba niliendelea na kumwomba Mungu, na nilikaa katika wokovu wa kumwomba Mungu kwa miaka 8. Haleluya. Pasipo kutingishika kama mjane mdogo. Nasema ya kwamba wewe mjane ukiwa mahali hapo, hakuna siku utalala njaa, maana Mungu yuko upande wako. Mungu anapenda moyo uliobondeka. Mungu anapenda mtu anayemtafuta usiku na mchana. Usichoke wala usilale. Ijapo ni saa 8 umegongewa, ijapo ni saa 8 kunacho kitu kimekuingililia, simama, shuka chini, piga magoti, mwambie Mungu niko hapa.
Atakutendea. Bwana asifiwe sana. Ninasema hakuna siku niliaibika katika ujane nilikuwa nao nikiwa mjane mdogo. Siku moja nikawa ninaenda kazini. Nasema jinsi ya kwamba Mungu ni wa mipango na kuleta pale pale. Nikawa ninaenda kazini na nilipoenda kurudi ni saa 8 usiku. Niliposhuka pale kazini, kutoka kazini saa 8 usiku, nikashuka pale Bakarani, nikawa nachukua Hero, Hero anipeleke nyumbani. Siku hiyo Hero hakuwa. Ndio tunaambiwa mara nyingi usimtumainie mwanadamu. Ukimtumainia mwanadamu wewe umelaaniwa. Haleluya. Na nilipomwita Hero mara tatu, Hero hakuitika. Hatimaye katikati nikiwa nimesimama, nikawa nimezungukwa na watu 7. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia shuhuda zangu ninapewa kulingana na imani. Shuhuda yako wewe unapewa kulingana na imani yako. Ninainua moyo wa mtu ulioachwa mchana wa leo, ya kwamba hata kama uko peke yako, haunaona haujiwezi, Mungu yuko upande wako. Hata maadui wasimame mamia elfu, nasema ya kwamba jina la Bwana ni ngao na kigao. Unaweza kuonekana kwamba uko peke yako, lakini kwa wale elfu wakatawanyika na Mungu akakupatia njia 7 za kutorokea. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mshukuru Mungu ni kwa sababu ya hiyo siku. Sitaisahau maishani mwangu. Lakini ninasema ya kwamba ni Mungu peke yake akainuliwe akaabudiwe, na ukamkamata Mungu kama ngao yako. Wengine wanalinda hata nyumba zao kwa bunduki na watu, lakini Mungu ni bunduki tosha. Bwana asifiwe. Waliponizunguka wakaniuliza, saa hii ni saa ngapi? Kwa ujasiri nikawajibu nikawaambia ni saa 8. Wakaniambia unatoka wapi? Nikamwambia ninatoka kazini. Kumbuka ndani ya nyumba nimeacha mayatima wawili wa miaka 3 na 8. Ukifika pale ni ugonge dirisha mpaka uchoke, ama uchukue fimbo udunge aamke ndo akufungulie mlango. Majirani, kwa sababu ulifiliwa, wewe ni mjane na unang'ang'ana, wanakosa hata kukufungulia mlango. Nasema ijapo mwanadamu atakutenga, Mungu aliye hai atakupigania. Haleluya. Jina la Bwana. Wakaniambia unatoka wapi na unaenda wapi? Nikamwambia nimetoka kazini na naenda nyumbani. Wakasema utajua kilichomwacha kanga akose manyoya ya shingo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema ni asifiwe ni kwa sababu nilipewa ujasiri kama wa Danieli. Nikamwambia Bwana, jinsi nilivyo naniona nimezungukwa. Tazama wale wana wa Israeli walipokuwa wamezungukwa katika Yeriko. Ulisema wazunguka ule ukuta wa Yeriko kwa mara 7 na mara 7 uliowaangusha. Nami siku ya leo nikiwa nimezungukwa na maadui, Bwana nataka ushuke nikuone. Na nikamwomba Mungu katika moyo, namwambia Bwana tenda jambo siku ya leo, maana kama labda nikufa kwa ajili ya maadui, wacha nife nisijulikane, lakini wewe Mungu wa Meshach na Abednego, nataka siku ya leo nikuone. Haleluya. Nikamwambia Bwana, kwa silaha zile ulizonipa za wokovu, nachukua silaha kwanza ya kuwatoa zile hisia za ubinadamu za wanaume katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nikawaambia mara ya pili, nikawaambia baada ya kuwatoa hisia za ubinadamu, Bwana wapige na upofu wa mbinguni, tumia neno ili jambo likatendeke. Bwana asifiwe. Na mara ya tatu nikawaambia, tunapotembea Yesu kawachanganye, nenda ukawacha wakachanganyikiwe. Tunapotembea Bwana ikawe ni kuzunguka hata asubuhi, wakose njia ya kuiona, hatimaye nikapate kuokoka. Bwana asifiwe sana. Musa alipoingia katika ule mji, hatimaye akawakomboa wana wa Israeli. Basi wale watu wakawa wanatembea nami, na nikawaambia usiwaonyeshe njia ya msituni, pambana nao Bwana katika ile tarmac road. Na tukaenda Bakarani hadi Mwandoni. Miaka hiyo kulikuwa hakuna miji. Bwana asifiwe. Ninasema kunayo nguvu katika Kristo na kunao utetezi katika wokovu. Mungu akiwa upande wako, hakuna adui atakayekumaliza. Haijalishi waitainuka na miinuko aina gani, haijalishi watasimama nawe ili ndoa yako ivunjike, haijalishi watasimama nawe ili ukose kazi. Wanapokufuta leo, Bwana amekuandalia mlango mkubwa wa kazi ya mshahara mzuri. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Usivunjike moyo, simama na Naye Mungu atakutetea. Basi tulienda, tukifika Mwandoni tukasimama pale stage, ilikuwa inaitwa Mwandoni mdogo. Na katika ile hali Mungu aliwachanganya wapendwa. Tusicheze na neno la Mungu, tusicheze na nguvu za Mungu. Tulipokuwa tumesimama, ile gari imenishukisha, imeenda inarudi. Wale watatu wakapata, wanne wakaona mzee mwingine alikuwa na ndoo ya kuja hivi, wakanyanyuka watatu wakaenda, wakabaki wangapi? Nika watatu, walikuwa saba. Nikamshukuru Mungu, maana ninasema ni Mungu Mwana, Baba na Roho Mtakatifu. Hata kama nyinyi ni majangani, lakini Daudi alisema ninakujia kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nikasema nyinyi watatu kwa moyo wangu, haijalishi itakuwaje, lakini ni lazima Mungu akanitoe katika mikono ya wanyang'anyi. Haleluya, sema amen. Na ile matatu ilivyokuja, yule kondakta dereva ninamjua. Namshukuru Mungu kwa sababu barabarani najulikana. Na alisema tu Salome, alipotamka Salome, yani ile magnet ya kutoka pale mkono wa kondakta na ndani, sijui ilikuwaje, lakini malaika walishuka wakapigwa na ukopo, na mimi nikaingia ndani ya gari na gari ikaendolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikamshukuru Mungu. Nasema wewe mama, wewe kijana, wewe mzee, wewe mtumishi uliyesimama, usisikize maneno ya watu yanasema nini. Usisikize sauti ya mwanadamu inasema nini. Sikiza sauti ya Mungu jinsi inavyokunenea. Sikiza ushauri wa Mungu jinsi unavyokushauri. Maana ukisikiza wanadamu utapotea. Kanisa likikosa maombi huanguka, na taifa lilikosa ushauri huangamia. Bwana asifiwe. Nasema wapendwa, Mungu wetu ni wa mipango. Mungu alikuwa mipango yako, si kwamba baba alienda mimi nami niende watoto wangu wakose muhifadhi. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu ni kwa sababu ya yote Bwana alinipigania na nikashinda majaribu ya mikono saba ya wajambazi na nikapona. Tukaenda na tulipofika kule ni kwamba nikawasimulia na nikamshukuru Mungu, akasema Mungu wako ni mwema. Akasema namwabudu Mungu aliye hai anayeitwa Jehova. Bwana asifiwe. Ni Mungu gani wewe unayemwabudu? Tuache kuabudu miungu, maana miungu haitupeleki mahali popote. Miungu haitatufanikisha katika baraka zetu. Mungu haitatufikisha katika ile mipango ya Mungu anayohitaji, bali tukamwabudu yeye Mungu, maana anasema mimi ni Mungu wa wivu na sitaka kuchanganyika. Wewe mama, kama umesimama katika wokovu, jitambulisha kwamba umeokoka, na si kwamba ni kanisani tu kuvaa mavazi na kuingia, kukaa katika unyenyekevu katika kanisa ili ukaplizi mwanadamu. Nimesema hapana. Nyenyekea katika Bwana ukiwa katika hekalu la Mungu. Nyenyekea katika Bwana ukiwa katika nyumba yako. Nyenyekea katika jamii zako. Maana hata tukisema hivyo, labda hata kuna mwingine haongeleshani na mamake vyao. Shetani ashindwe. Nasema shetani ashindwe. Utakuwa wokovu wako kama wewe mama uko wapi? Kama kunaye mamako aliyevyaa mume wako, mama vyaa, na unakosa kumsalimia,